Jeshi la Polisi mkoa wa Geita linafanya uchunguzi wa tukio la mtoto mwenye umri wa miaka 10, mwanaume ambaye ana ulemavu wa ngozi, ambapo siku ya tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka huu 2022 majira ya saa 2 usiku, mtoto huyu wakati ametoka nje alipotumwa na mama yake, ghafla alivamiwa na mtu ambaye alikuwa amejificha sura yake, na mtu huyu alianza kumchanachana kwa mapanga kwenye sehemu za mkono, kichwani, na lakini pia lile panga lilimjeruhi kidoleni. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba tukio hili ni la kupangwa, na aliyepanga hasa nia haikuwa ni kuondoka na kiungo. Nia ilikuwa ni kumjeruhi, kwa sababu kwa umri wa mtoto na aina ya panga ambalo limekutwa eneo la tukio, kama alikuwa na nia ya kuondoka na kiungo basi angeweza kuondoka nacho. Na hii inathibitishwa na daktari, ambapo anathibitisha kwamba majeruhi ya mtoto huyu ni ya kawaida. Hata pale alipochanjwa hakuna mahali ambapo, kwa mfano kwenye fuvu la kichwa haikufika kwenye fuvu, limechana tu ngozi, lakini hata mkononi ni ngozi michano ambapo mtoto huyu ameshonwa. Labda kwa kutumia fursa hii nitoe wito kwa wananchi. Kwanza niondoe taharuki kwa watu wenye ulemavu wa ngozi kwamba kutokana na aina ya tukio hili lilivyo, sio kwamba watu wenye ulemavu wa ngozi wako kwenye hatari kubwa kiasi hicho. Bado kuna watu ambao wana nia ya kuonyesha kwamba bado Tanzania watu wenye ulemavu wa ngozi bado wako kwenye hatari. Kwa maana hiyo wanatengeneza matukio ili waweze kuonekana kwamba Tanzania ina changamoto ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Kwa hiyo niwaondoe taharuki watu wenye ulemavu wa ngozi. Lakini pia uchunguzi unaonyesha kwamba zipo dalili kubwa kwamba kuna mpango mahususi umepangwa ili kulitengeneza hili tukio. Na kutokana na hilo ndio maana zimeanza taarifa kutolewa taarifa ambazo ni kinyume kabisa na tukio lenyewe zilivyo. Taarifa za uongo kwamba mtoto alivamiwa akiwa ndani, kitu ambacho sio kweli, lakini na taarifa ambazo alitaka kuondoka na mkono sio kweli, kwa sababu kutokana na aina ya tukio lilivyokuwa na aina ya panga lile ambalo limekamatwa kwenye eneo la tukio, kama kweli alikuwa na nia kuondoka na kiungo angeondoka nalo. Lakini ni kweli ni propaganda ambazo zinatengenezwa, na jeshi la polisi halitasita kuwachukulia hatua wale wote ambao wanapotosha taarifa. Wanachukua taarifa na kuzitengeneza kwa maslahi yao binafsi na kuzua taharuki kwa jamii. Niwatoe hofu wale wote ambao wana ulemavu ngozi kwamba bado wako salama na Tanzania iko salama, na sisi, mimi kamanda wa polisi mkoa wa Geita, nawathibitishia kwamba wote ambao walihusika kwenye tukio hili watakamatwa na hatua zitachukuliwa. Na niwaombe tu wenye ulemavu wa ngozi muwe na subra na kwamba hamko hatarini kiasi hicho, isipokuwa kuna watu wanatengeneza mazingira ili wawazulie tu taharuki ndani ya nafsi zenu, msiendelee na shughuli zenu. Geita iko salama na walemavu wa ngozi mko salama, endeleeni na shughuli zenu kama kawaida na tunawahakikishia usalama wenu.
Nikasikia tu, yani sikusikia chochote, kumbe anaita, ila moyoni nikawa nahisi kama vile naitwa. Sasa nikajua nani ananiita, mbona Kazungu sauti sisikii? Yani mafua yalivyokuwa yamenibana, ninavyokuwa naumwa kichwa, kichwa nilikuwa sisikii. Yani hiyo siku nilikuwa nimekaa kama kiziwi, sikusikia chochote. Ule mtu anaita mama, mama, maana aliita mara mbili. Na zile kelele sasa za watoto, mara akashikwa kwa nyuma. Watu walioona, kuna mama mmoja aliona akasema kwamba hivi yule mtoto alishikwa kwa nyuma, yani alishikwa kwa nyuma, ule muda anarudi ndani, akamshika kwa nyuma. Sasa alipomshika kwa nyuma akaona anapigwa kama vile ndara. Na maana yule mama si ni kwamba alipo kidogo, hakujua kama ile ni panga. Akahisi kwamba hivi labda ni ile michezo ya watoto ya ndara wanapigana. Naona kumbe ni panga sasa, ile sio ndara. Watoto nao hawaoni, si wako kwa, yani kawatega mgongo watoto wale, yeye huyo mtu. Kumbe amebeba panga. Watoto wakaanza kupiga kelele, mama Kazungu anapigwa bapa la panga. Kumbe sio bapa, anakata kabisa.
Sasa mimi mtoto mara akalia. Akalia kabisa kilio kikali. Yaani mimi kile kilio kikali ndo nilikisikia vizuri, lakini ule muda mwanzoni anaita mama mama sikusikia. Kile kilio tu ndo nikakisikia kabisa sasa. Nikaamka kwamba nini amefanyaje, nikahisi labda ameteleza kisimani. Nikama sasa kama ameteleza kisimani mbona analilia bafuni? Si ndo nitoke sasa, natoka hivi nikakutana naye. Nilivyokutana naye, yaani nilivyomwangalia mwenyewe nikachanganyikiwa kwamba amefanyaje? Amekatwa bahati mbaya na watoto wenzie au amefanyaje? Maana ni mkorofi, nikahisi labda amemkoroga mtoto mwenzie akamkata, nikahisi labda nilivyompa kazi ya kwenda kuchota maji ameenda kuchokoza watoto. Lakini nikajiuliza mbona watoto wa huu mtaa hawana hiyo nani tabia ya kukata mtu? Kama ni kugombana, si ndio? Nikawauliza kwamba amefanyaje? Yeye mwenyewe nikamuuliza umefanyaje? Nimekatwa na nani? Akasema na mtu. Wa unamjua? Nikatoka nje nikawauliza wale watoto kwamba hivi nyie watoto amefanyaje Kazungu? Wanasema hivi amekatwa, mtu amekuja akamvuta kabisa, akamvuta akaanza kugombana naye akamkata. Akamkata. Mnamjua? Hamna, hatumjui. Wale watoto wanasema hivyo. Nikarudi tena ndani yani mtoto kumwangalia, nikajiuliza kulia, nikashindwa. Yaani nguvu zikaniishia, ile nguvu zinaniishia hivi, nikakumbuka mtoto nimemhangaikia, afe naona nikikosa nguvu tu hii, na hapa niko ndani, nguvu zikiniishia tu, huyu mtoto atakufa. Damu ndani, yani kwenye upanga akitoa sauti damu ndo zinamwagika sasa. Mkononi na penyewe hivyo, yani naangalia mkono nofu ilivyoning'inia, ndo nazidi kupaa. Nikasema hapa nijikaze tu kama mama, maana nikisema nililie humu ndani hamna mtu atakayenisaidia, na ukizingatia sina hata salio kwenye simu. Simu ninayo lakini sina salio. Majirani nao pia hawajui. Sasa watoto wameona ndio, je, majirani wakubwa hawajaona, wataelewa kwamba humu kuna shida? Hapana, nijitahidi mwenyewe tu nihangaikie uhai wa mwanangu, kama kuna uwezekano basi awaishi hospitalini. Nikabidi sasa nimetoka ndani nikakimbia mwenyewe mpaka kwa balozi. Balozi wetu huwa ni boda, nikakimbia pale kwamba hivi nitamkuta tu nikamlete ili kusudi aje niwaishie mtoto hospitalini. Nikakuta hayupo. Ule muda ninarudi, nikafika nyumbani nikapiga kelele hivyo hivyo. Watu sasa wamesogea. Nikamfuata tena baba mmoja, ni jirani tu na yeye. Nikamwambia naomba umpigie mume wangu simu kama unasahaliwa, akampigia. Baadaye nikaona hata kama akipigiwa haisaidii maana yuko kazini, kuja afike huku. Nikabidi nimeomba tena kwa wengine. Bahati huo huo muda akapita mtu mwenye pikipiki. Nikahisi yule kaka ni boda, nikamuita. Nilivyomuita yule kaka, kaka samahani, simama njoo boda, namuita hivyo hivyo, boda njoo. Hasa na yeye kumbe sio boda, anaangalia tu tena hataki hata kuja kabisa. Yule kaka baadaye nikamkimbilia kabisa mpaka alipo, maana alifunga breki karibu tu kwa wale watoto pale waliposimama. Nikamkimbilia, nikamwambia kaka, tafadhali twende ukanisaidie, mwanangu atakufa. Inakuwaje mwanangu afe wakati wewe una usafiri hapa? Muda huo nilivyorudi nikaomba kavulana kamoja kwa jirani tu na kenyewe kwamba sosi kimbia ukanitafutie pikipiki pale barabarani, jitahidi uzunguke upate. Kakakimbia na ule muda kanaenda na yeye sasa, yule baba ndo akawa anapita, ndo nikawa namuomba sasa. Baadaye akafunga breki namuita, akasema mimi sio boda. Nikamwambia hapana kaka, haijalishi mwanangu atakufa ndani, twende unisaidie, kwa kuwa wewe umepita na una usafiri, nisaidie. Yule kaka akakubali, akaleta pikipiki. Nikaenda ndani kumleta mtoto na majirani wakanisaidia kumleta sasa nje. Tukampandisha kwenye pikipiki.
Kwa kuwa nilikuwa nimekaa hapo nje na mwijukuu wangu akiwa anapika. Sasa kale katoto nikaona kanaloa maji, kakamaliza, kakapeleka chooni. Kalipopeleka chooni, sasa ule muda wa kurudi nikaona kanashikwa huku mgongoni huku. Hasa sikuelewa kwamba ameshikwa na nani, mimi nikijua kwamba labda ni watoto wenzie, kwa sababu Wana mtindo wa kuwa wanashikana, wanaanza kupigana sijui maandara haya kwenye mikono. Mimi nikafikiri ni mtoto mwenzie, nikasikia tu panga linalia, sijui ilikuwa panga sijui nini, nikasikia tu nalia pa. Karudia tena pa. Yaani tumbo lilikuwa linanisumbua, ikabidi niinuke sasa nisimame hapa. Kuja kusimama hapa na watoto walikuwa wanacheza pale. Pale wale watoto wakaanza kusema, we Kazungu nani amekupiga panga? Ikabidi sasa nishituke nikimbie. Nikafika pale. Lile jamaa nikaliona linafanyaje, linaishilizia, likataka kuanguka pale kwa baadaye likainuka likakimbia. Na wale watoto wakaja wakakimbia, kale katoto tukakaona tena kakabeba daradara kanakimbia kwenda ndani. Tukafuatilia ndani kuja kumuona kweli mtoto ameumia. Tukasema sasa hapa tutafanyaje? Kukimbia hivyo ndio tukamuita mama yake sasa.
Jina naitwa Sara Elias Kapula. Jina naitwa Sara Elias Kapula. Jirani wa Mama Kazungu. Nilikuwa nimekaa hapo mlangoni, watoto walikuwa wanapika huko jikoni. Nilikuja kusikia tu mtoto anapiga kelele. Alipopiga kelele nikaangalia, nikaona mtoto ni kama anapigwa na mtu. Sasa nilipoangalia hivi nikaona yule mtu anakimbia. Ndio nikaanza kukimbia sasa. Mama Kazungu, mtoto huko amekueje? Naye mtoto anakimbia, Mama Kazungu naye akawa ametoka ndani. Tukabaki sasa kushangaa hapo, tunaona tu majeraha. Basi sasa tukaanza kupiga mayowe mayowe hapo. Kabidi tumchukue mtoto tukaenda naye hospitalini.